Rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad rahmatillahi al-muhdah al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman na ndugu zangu katika Uislamu, ningependa kuanza na swali kwenu nyinyi, na swali lenyewe nilipenda mnijibu kwa sasa hivi tumo ndani ya mwezi gani? Naomba sauti kidogo. Sasa hivi tumo ndani ya mwezi gani? Tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tayeb. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliokuwa na imani. Watu wa lugha wameangalia ibara hii wakaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa wito, yani anatuita enyi mlioamini. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma akasema, utakapoona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa wito huu, basi ni wewe Muislamu, ni wewe mu'min, utege sikio, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa analeta amri ya wewe ufanye kitu, au atakuwa analeta katazo ya wewe usifanye kitu. Kwa hiyo utaona aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita enyi mlioamini, enyi mliokuwa na imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na kutupa sifa kwa kuonesha anatupenda zaidi, kwa kuonesha anatupenda zaidi. Alafu kisha akaendelea kusema, na wakati huo anapotuita ni juu yetu sisi. Katika aya nyingine anasema, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana ilaika almasir. Kwa hiyo tunaitikia, tunasema sami'na, tumesikia nini? Wito wako ya Allah. Alafu Mwenyezi Mungu akaendelea katika aya hiyo baada ya kutuita akasema, kutiba alaikumus siyam, tumefaradhisha kwenu nyinyi funga, yani saum. Watu wa lugha wanasema saum ni kutoka katika hali moja na kwenda katika hali nyingine, na saum ina maana nyingi. Unaweza ukawa huongei, yani wewe una uwezo wa kuongea ikawa huongei, inaitwa ni saum na mengineyo. Lakini angalia ufundi mkubwa katika lugha uliotumika katika Qur'an. Ametaja asiyam, ametumia ni alif na lam, ni katika taarifu ya watu wa lugha ambayo inaitwa ni ahad adhihni, ya kuonesha saumu hii hata hawa Waarabu na hata waliokuwa kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wanaijua saumu na walifunga, japokuwa kuna tofauti ya namna ya ufungaji wenyewe. Saum ina namna tatu kama anavyofafanua Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali, Allah mrahamu, ni katika vigogo wakubwa wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Asema saum, kuna saum al-awam na kuna saum al-khawas na kuna saum al-khawas al-khawas. Hii ambayo tuliofunga sisi mwezi huu wa Ramadhani inaitwa ni saumu al-awam, yani tumejizuia kula, tumejizuia kunywa, na wale waliokuwa katika ndoa wamejizuia kukutana na wenzi wao. Katika saum kuna maneno mingi, lakini wakati umekuwa ni mdogo zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalia mapenzi, ameanza kutuita kwa jina zuri akiwa anatuandaa, alafu kisha akatuletea amri ya nini? Ya saum, yani uache chakula chako, uache kinywaji chako, umwache mumeo au umwache mkeo. Sio adhabu, sio adhabu. Alafu akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa watu wa lugha hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja kaf ilikuwa anataka kuonesha tashbihi, na ndivyo ilivyo siku zote. Unapompenda mtu, ukitaka kumpa jambo lazima umkumbushe. Sawa sawa, ukitaka kufanya biashara, kwa yule anayekushauri ufanye biashara atakuvutia kwa lugha nzuri ya kukwambia nini, fanya biashara hii kama alivyofanya tajiri yule, ili kukuondoa mashaka na kukupa matumaini, kwa kuonesha kujizuia huku kulikuwepo kabla yetu. Hata waliotutangulia kadhalika walikuwa wakijizuia katika ibada hii ya saumu. Ndugu zangu Waislamu, hapa hatujaelezea mwezi wa Ramadhani, hapa tunaelezea kwanza saumu, alafu Mwenyezi Mungu akamalizia kusema, ninyi wenye imani, ikiwa mtafunga saumu, nini lengo lake? Allah anasema la'allakum tattakun. La'alla sio hurufu taraji, kwamba Mwenyezi Mungu anasema huenda, yani kama anatarajia, la, anatumia tahqiqi. Ikiwa una imani na umeweza kufunga saumu, basi ni hakika wewe utakuwa nani? Mcha Mungu. Sasa hapa katika ucha Mungu, Waislamu tuna mtihani mkubwa, hatujafaulu, na tuendelee kufanya mazoezi mpaka tufikie daraja ya nini? Hatujafikia. Nasema tena, hatujafikia kuwa wanani, japokuwa tunafunga Ramadhani. Baada ya Ramadhani kuna watu hapo na Ramadhani 20, kuna watu wana Ramadhani 50 mpaka 40, lakini bado daraja ya uchamungu hawajaipata. Uchamungu una maelezo mingi. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu alifafanua uchamungu, lakini mimi nitapita.